Many thanks for joining us. We begin all the way in Tana River, and President Uhuru Kenyatta has lifted the dusk to dawn curfew in Tana River County almost 1 year after it was imposed by former President Mwai Kibaki on the 10th of September 2012. However, the president did not issue land titles in Tana River as expected until underlying issues between the Orma and the Pokomo are resolved. This comes even as Uhuru ordered a thorough audit of irregularly allocated land, which has been the genesis of much acrimony at the coast. KTN's Wilson Mburu begins our Saturday night coverage with the president's tour of the coastal Kenya.
The government had first planned to give out 60,000 title deeds to landowners in the coastal region's 6 counties. New developments, however, have made Tana River County an exception for now.
Hapa Tana River hatukuweza kuja kuanzisha hiyo safari kwa sababu ya mambo kadhaa ambayo tayari imetajwa. Majaliwa ya Mwenyezi Mungu tuweze kurudi hapa baada ya miezi 6 tukiwa na hiyo vyeti, wananchi waweze kupata haki yao, waweze kuendelea na maisha yao.
There were fears that if title deeds were issued, it would cause more tension between the Orma and Pokomo communities, given that land and access to water resources are the main reasons the two communities clashed sporadically in 2012 and early 2013.
Na waomba wenzangu, tuwe na amani. Tukiwa tunasema hivyo, msifikiri tumesahau ya kwamba zaidi ya wananchi wetu 200 walipoteza maisha katika eneo hili. Kweli ya uongo? Tukirudi tena kwa mambo ya vita, msilaumu serikali kwa vile naye serikali itafanya.
The president was speaking in Hola, Tana River County, where he also lifted a year-long dawn-to-dusk curfew that was meant to contain the security situation in the area. Earlier, the president was in Lamu, where he learned that there are individuals in the county who own hundreds of acres.
Na hata wakichukua, jameni, wewe unakuja kwa mtu na unakula chakula zaidi kushinda mwenyewe.
Sasa mtu mmoja, hata uwe ni wa kutoka mahali gani, hata uwe na pesa kiasi gani, inawezekanaje mtu mmoja apatiwe ekari 200,000, mwingine 50,000, mwingine 10,000? Hiyo ni Kenya gani?
Mimi nauliza waziri, uhakikishe umeanza hiyo audit ya mambo hiyo ya ardhi. Ukipata ya kwamba mambo haya ambayo yamesemekana ni ya ukweli na kuna ukora ambaye imefanyika, wewe unajua kazi yako.
The audit ordered by the president will see irregular land allocations in Lamu County cancelled. The president distributed 2,000 title deeds to local landowners. Wilson Mburu, KTN.